Haya kwanza, Mungu atakuinua. Kuinuliwa kwako kuko na wewe na Mungu. Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na moyo safi. Kaa na moyo wa upole. Kaa na moyo mnyenyekevu. Wacha maneno mingi. Punguza volume. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mpende Mungu. Wacha nimalizie kitabu ya Jude 20. Jude. Kitabu ya Jude 20. Thomas, ukipata hapo fungua haraka haraka. Oh, hallelujah. Jude ndio inafuata Revelation. Kama unatafuta ndio ukianza na Revelation utapata Jude hapo. Inasema ya kwamba kwa Kisungu, be ye beloved, building up yourselves in your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Verses 21. Keep yourselves in the love of God, Christ, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Jude ananena hapa. Wapendwa, kaeni katika upendo wa Yesu Kristo ili imani ya mtu ikamilike. Haitakamilika kwa yale maneno mengine makubwa yenye unafikiria. Ni mjijenge kwa juu ya imani yenu sana, iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Sasa hautaomba kwa Roho Mtakatifu kama umebeba mambo yako ya kibinafsi. Hauwezi kupata Roho kama umebeba chuki. Hauwezi ukapata Roho kama wewe ndio mwenye fitina, unatenganisha watu. Hauwezi ukapata huyu Roho kama wewe ndio mwenye kisirani ambayo unaharibu amani. Hauwezi ukampata huyu Roho na uombe kwa Roho kama hauna moyo msafi. Bwana Yesu asifiwe. Jilindeni katika upendo wa Mungu huku mkingojea hata mpate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo ya dunia tunayahitaji, lakini mjilinde ndio tufikie uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni maonyo ya hekima. Haleluya. Hayo ndio maonyo ya hekima. Wacha kupepesha watumishi wa Mungu na mambo mengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nataka mzee. Kuna msichana alikuwa kwa chachi yetu huko nyumbani wakati huo nilikuwa kijana mwana youth kwa kanisa ingine hapa jirani hivi. Huyo msichana unajua hakuwa na sura mzuri. Lakini huyo msichana alikuwa na determination kila Saturday, na kanisa ilikuwa kubwa. Alikuwa anakuja peke yake anaosha kanisa. Hao wengine wenye wanataka kutembea mzuri mzuri walikuwa wanakuja kama kanisa imeshaoshwa. Jumapili asubuhi yeye ndiye alikuwa anatangulia Sunday school, anapanga kwa madhabahu. Unajua kanisa za nyumbani wanaweka meza hapa mbele, pastor akikaa hapa anawaangalia. So hapa ni yeye alikuwa anatandika vitambaa, anaangalia mambo ya usafi ya kanisa. Mpaka wasichana wale wanalika wengine wakamuita bikira. Sasa wakiongea wanasema bikira amepita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani madharau mpaka mtu amepewa jina, lakini hakukufa moyo. Sasa siku nyingine akakaa wadogo wake waliolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda, maana walikuwa na sura na wanajua wale wanajua kuoga.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alipaki pale. So siku moja jamaa mwingine akatumwa kutoka mbali, alikuwa askari, akakuja kwa hiyo station ya karibu. Sasa kutafuta kanisa, alienda kwa ile kanisa. Matangazo ikitangazwa hapa vile Melia alitangaza siku ya Jumamosi ni mazoezi na usafi. Sasa yule jamaa alikuwa mdogo pia akakuja Jumamosi mapema, at least afanye usafi na wafanye mazoezi. Jamaa kutangulia alipata bikira kwa mahali pa, anaendelea kuosha kanisa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kungojea saa 11, saa 11:30 ndio hao wengine wanakuja wao tu waimbe na waende. Jamaa akamwangalia pale, yani favor ya Mungu ikaingia kwa yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaenda, akakuja Jumapili nyingine, akaenda. Ile kitu ilikuja kufanyika, yule jamaa alikuwa askari, akaambia pastor, mimi nimefurahishwa, nimependezwa na huyu mwanadada. Na huyo mwanadada ukimwangalia hii meno mbili ya mbele imechomoka wapi? Akifaa nini hivi meno iko hapa mbele. Sasa unajua na alikuwa mweusi. Yaani walikuwa wanamuona tu huyu hana value. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya ile kunyenyekea kwake na kwa ajili alikuwa na moyo safi. Unajua kuna yule mtu unamtusi tu ng'ombe na anafurahia tu. Yaani si kama wale wengine atapandisha pressure akushike, ha unaniita namna gani? Unaniita hivi? Eh? Yeye yani ni mtu mwenye alikuwa tu na furaha. Hata ukimtusi yeye anakusalimia tu. Yaani anakupea high five akimkata ile hasira iko ndani. Maana alikuwa na moyo safi. Huyo mwanadada akapata sifa kwa yule polisi. Yule polisi kabla atoke kwa ile station alimuoa. Kumbe mtu mzuri ni mtu mzuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba kibali. Maana alikuwa na moyo safi. Kuenda hivi vile wameona, yule jamaa juu alikuwa sergeant akapandishwa cheo. Eh? Jamaa amepandishwa cheo. Kabla atoke kwa ile station kwenda ile ingine, akawa amekuwa DO. Sasa na kwa huyu mwanadada tu alikuwa maskini, nyumba zilikuwa zile za nyasi, yenye unajua nyumba ya nyasi sometimes inakuliwa na ile midudu wale wanao inanyesha ndani. Jamaa alikuja mara moja na mshahara ile ya kwanza, akabadilisha nyumba zote, mji ukaonekana. Wale wadogo wake wenye hawakuwa na pesa ya kusoma, yule DO akawashika mkono. Mwingine akakuwa mwalimu na mwingine akakuwa askari. Kwa sababu huyu mwenye alikuwa na meno mbili anaitwa Bikira. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amebadilisha hata boma imefanya nini? Imeonekana. Maana alikuwa na moyo msafi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu watakufanyia nini ukifanya kazi ya Mungu. Just move on. Kuwa na moyo msafi kwa kazi ya Bwana. Mungu mwenyewe anakuinua. Yule mwanadada akainuliwa. Saa hii labda huyo jamaa huwezi ukajua kama saa hii ako county commissioner, sijui kwa sababu miaka imefanya nini? Imeenda. Haijalishi watu watakuangaliaje. Ukifanya kazi ya Bwana, kuwa na moyo msafi. Kuwa na character itakayokufanya uingie mbinguni. Kuwa na character itakayokupea kibali kwa macho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame na miguu yetu. Sijui wewe unaishi namna gani. Sijui wewe umebeba maneno mangapi. Na kama ulikuwa umebeba mizigo kwa ibada hii, naomba uitupu, ibaki hapa, ubadilike kuanzia sasa na Mungu akuinue. Kama ulikuwa unataka mambo fulani ifanyike, ni uanze kubadilisha sasa, ubadilishe mawazo, ubadilishe moyo, Mungu apate nafasi, ukapate kibali machoni pa Mungu. Uache hiyo mizigo hapa. Kama ulikuwa umebeba visirani na fitina, usiuache hapa, ubadilike ukiwa na moyo safi. Kama umezoea mafujo msinakuwa hapa unakosa watu, uache hapa. Kama hukukuwa na rehema, uipepe sasa uanze kutembea nayo. Ndio upokee kibali, upokee favor, ikakuinue kwa wanadamu na kwa Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo.